An Ibni Abbas, imesimuliwa hadithi kutokana na bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anna Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu, kuna sahaba mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Auf na wenziwe. Ibn Abbas anasimulia anna Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu, na wenziwe. Na Abdurrahman ibn Auf ni sahaba mzuri tu, si katika wanafiki. Lakini Abdurrahman huyu ibn Auf na wenziwe atau nabiya sallallahu alayhi wasallama bimakkata, walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama Maka kabla ya hijra. Wakati huo kusilimu kuna gharama. Makafiri wakisikia na fulani naye kasilimu kamfata Muhammad, watamtafuta na watamtia mkononi, atachezea adhabu. Na kadiri ukawa mnyonge, huna watu wa kukutetea, huna wababe, ndo wewe mashaka yanakuwa makubwa zaidi kwako. Wengine wana watetezi, angalau wakijulikana huyu ni mdogo wake fulani au mtoto wa fulani, basi wale watesaji wanaogopa fulani hatokubali, patachimbika hapa. Kwa hiyo wengine wanapata salama kwa sababu wana watetezi. Waliokosa watetezi waliingia katika Uislamu kwa gharama kubwa, mateso makali yaliwafika, mpaka wengine yakawapa vilema na wengine wakafariki kabisa. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Auf Maka kule kabla ya hijra, mwanzo wa Uislamu, na wenzake walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalu, wakasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, sisi tumekukubali wewe ni mtume na tunajua hii dini ni ya Mola wetu aliyetuumba. Hatuwezi sisi kumfananisha Mola wetu wa kweli na masanamu. Tunafahamu hawa makafiri wako kwenye batil na sisi tuko kwenye haki. Kwa hiyo wewe nabii wa Allah, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, laqad kunna fi izzin wa nahnu mushrikun, sisi tulikuwa ni watu wenye nafasi zetu tulipokuwa washirikina kwenye dini za hawa jamaa. Yani huko ukafirini sisi tulikuwa tuna majina, akitajwa fulani anajulikana huyu fulani ni mtu mtukufu. Falamma amanna, tulipoamini kumwamini Mola wetu tukafata dini ya haki, surna adhilla, sasa hivi tumekuwa tunaishi katika udhalilifu kama unavyoona. Watu na nafasi zetu sisi kwenye jamii. Kusilimu kumetudhalilisha, tumekuwa madhalili kwa kukubali haki. Abdurrahmani na wenzake wamekwenda kwa Mtume, wana hoja yao wanataka kuwasilisha. Faqala, Mtume akawajibu. Ya maana kama walikuwa wanataka warejeshe hadhi zao, wasidhalilishwe. Sisi ni watu tulikuwa na heshima zetu, kwa nini tunadhalilika wakati tumekuja kwenye haki? Tulipokuwa kwenye batil tulikuwa tunaheshimika. Kwa hiyo hebu acha tufanye kitu turejeshe heshima zetu tukiwa tuko kwenye haki. Walikuwa kama wanaomba waidhinishwe nao wapigane, wajilinde, watetee haki, hadhi zao na heshima zao. Faqala, Mtume akasema kuwajibu hawa mabwana, inni umirtu bil afwi, amri niliyopewa mimi nimeambiwa nisilipize, nivumilie yanayojiri kwa sasa, niwaachie hawa jamaa kama walivyo. Amri nilionayo mpaka sasa sijaambiwa nipigane nao, nimeamrishwa niwe msamehevu, niwachukulie. Fala tuqatilu alqaum, kwa hiyo na nyinyi na kuonyeni msipigane nao hawa jamaa, kwa sasa hatujaruhusiwa kupigana. Abdurrahman ibn Auf na wenzake wamekwenda kwa Mtume na lugha hiyo kuomba walinde heshima zao, wasidhalilishwe.
Tadhalilishwa mpaka lini? Mtume akawaambia, mimi nilichoamrishwa, amri nilionayo mpaka sasa, nimeambiwa nisamehe, niwe mpole, niwe mtulivu. Kwa hiyo na nyinyi kama mnanifuata mimi, fala tuqatilu alqaum, msipigane nao wa jamaa, msijibu mashambulizi. Falamma hawalahu Allahu ta'ala ila almadina, baada ya mtume kupewa amri na Allah ya kuhamia Madina, Allah akamuondoa mtume wake akampeleka Madina, na waumini wakafaradhishiwa kuhama Maka wahamie Madina. Ile hijra ilikuwa ni faradhi kwao, kwa wenye uwezo. Alipohamishiwa Madina mtume, amarahu bilqitali, Allah akamuamrisha mtume wake baada ya kupata nguvu, sasa ni wakati mwafaka wa kupigana na hawa jamaa. Ikaletwa amri ya kupigana Madina. Maka waliambiwa zuieni mikono yenu, kufu aidiakum wa aqimu sala wa atu zaka. Kwa sasa zuieni mikono yenu, msipigane, msiwajibu hawa jamaa, msijibu mashambulizi yao, lakini tunzeni swala zenu na mtoe zaka. Madina ndo ilipokuja amri ya kwamba sasa piganeni nao, mujilinde, muitetee dini ya Allah na muwalinde na kuwahami ndugu zenu. Madina iliposhuka amri ya kupigana, fakafu, wale wale walioomba wapewe ruhusa ya kupigana ndo wakawa vinara wa kuwa wazito kutekeleza amri ya kupigana. Walijizuia, walikuwa wazito kutekeleza. Faanzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha hii aya kumwambia mtume wake, unaona watu walivyo dasturi zao, ni hawa hawa waliokuja kukuomba uwaruhusu wapigane kulinda heshima zao. Wakati muwafaka umefika wa lile suala waliloliomba, wao ndo wamekuwa wazito sasa, wanajizuia, wanaona shida kutekeleza amri hii. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu sala, ni hao waoni, ewe mtume, watu ambao mwanzo walipokuja kuomba waruhusiwe kupigana, waliambiwa zuieni mikono yenu, na badala ya kupigana na hawa mahasimu zenu, dumisheni swala, swalini vizuri swala zenu na toeni zaka kwenye mali zenu. Maana yake ni kwamba ala taajabu ya Muhammad, hushangai ewe Muhammad, huoni kituko hichi, huoni ni jambo la kustaajabisha hili? Min qaumin, hebu washangae na uwastaajabu watu ambao talabu alqitala wa hum bimakka, walikuja kukuomba ruksa ya kupigana walipokuwa Maka. Maana mtu akikerwa hukereka, na kama jazba iko karibu, basi atakuwa na maamuzi ya kijinga ya ajabu ajabu. Hata akishauriwa si wakati muwafaka sasa hivi, yule mshauri ndo huonekanwa mbaya kwa sababu ya jadhba. Mtu yuko kwenye shida, anaambiwa subiri, anasema ni subiri tu mpaka lini hali kama hii? Kwa hiyo sasa maandalizi yamekamilika, wako katika nafasi nzuri ya kupigana, wakaletewa ile amri, wao ndo wakawa wazito. Sasa Mtume anaambiwa hebu wastaajabu hawa watu. Alam tara ila alladhina qila lahum, unawaona watu ambao waliambiwa kufu aidiakum, zuieni mikono yenu, bimaana msiwajibu hawa jamaa kwenye mapigano, msijibu mashambulizi. Wa aqimu salata, simamisheni sala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Ala taajabu ya Muhammad, hushangai yewe Muhammad, min qaumin, kuwashangaa watu ambao talabu alqitala wa hum bimakkata, waliomba wapigane walipokuwa Maka. Faqila lahum, walipoomba Maka waliambiwa amsiku an qitali lkufari, kwa sasa jizuieni na kupigana na makafiri.
Msijibu mashambulizi yao. Falamma yahni waktuhu, ulipofika wakati wa kupigana sasa, Allah akaona sasa ndo wakati muwafaka wa kufanya jambo hilo. Wa aaddu nufusahum biiqamati sala wa itai zaka, na wale watu walishapewa mazoezi na maandalizi ya kutosha ya kujijenga kiimani na kiuchumi, kwa kuambiwa watunze swala zao vizuri na watoe zaka ya mali zao. Waliandaliwa, weshaandalizika sasa hivi ni wakati ambao ni munasibu kufanya waliloliomba. Falamma kutiba alaihimul qitalu, watu wale wale walipokuja kufaradhishiwa vita, idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya, tahamaki wengi wao katika watu wale wamebadilika sasa, wengi wao wanakuwa wanawaogopa watu kama anavyopaswa kuogopewa Allah, au wao wanawaogopa watu zaidi ya anavyopaswa kuogopewa Allah. Yani watu wanaogopewa zaidi kuliko wanavyoogopewa Allah. Mtu anaogopa sharia za mtu, lakini haogopi kuvunja sharia za Allah. Anaogopa kuvunja sharia za mtu, binadamu kama yeye, lakini haogopi kuvunja sharia za Allah. Anamuogopa mtu kuliko anavyoogopewa Allah. Yani maana yake, falamma furida alaihim qitala almushrikina, watu wale wale walioomba ruhusa wapigane wakaambiwa bado zuieni. Walipofaradhishiwa kuwapiga au kupigana na washirikina, idha jama'atun minhum, tahamaki kundi kubwa la watu wale, yakhafuna, wanaogopa sasa. Amri ilipokuja walioiomba ilipokuja wanaogopa. Wayajnibuna, na wanakuwa na uoga. Wayafzauna, na wanafazaika. Minal mauti, kubwa wanaogopa kufa. Anajua nikiingia vitani naenda kufa, na mtu kwa wakati huu hapendi afe. Kama Maka alinyang'anywa mali zake, kawa fakiri sasa, na mtu alikuwa na maisha mazuri, kafilisiwa mali. Maka alikuwa ni mtu huru, sasa kawa mtumwa, hana haki ya kufanya lolote. Dunia akaiona chungu, akasema bora nipigane nao, bora kufa. Lakini kaja Madina sasa, maisha yamempa uso, kaanzisha biashara, biashara zishamkubali, keshaoa mke, mkewe anampenda, anajenga nyumba yake, pengine haijakamilika. Sasa ndo anaambiwa sasa kupigana. La, sasa anaharibiwa maisha. Kule aliharibiwa maisha na watu, akatamani apigane. Sasa kapewa maisha na Allah, hataki kupigana, anafadhaika, anaogopa, kajawa na woga kwa sababu ya kuogopa mauti. Anajua nikipigana, nikiingia kwenye mapigano na kufa, hivi nilivyovianzisha vinavyoendelea nitaviwacha. Kwa hiyo wameingiwa na fadhaa na woga kwa sababu ya kuogopa mauti. Kakhashyatihim an adhabillahi, wanayaogopa mauti kama wanavyoogopa adhabu ya Allah, au ashadda min dhalik, au mauti wanayaogopa zaidi kuliko wanavyoogopa adhabu ya Allah, ndo maana yake. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni Ibn Kathiri amesema, kana almu'minuna fi ibtidai lislami, waumini pale mwanzo wa Uislamu walikuwa waumini mwanzo wa Uislamu Maka kule. Wahum bi Maka, walipokuwa katika mji wa Maka, walikuwa waumini mwanzo wa Uislamu katika maisha yao ya Maka, ma'murina bisalati wazakati wasabri, waliamrishwa Waislamu kule wasipigane na makafiri pamoja na mateso wanayofanyiwa. Kanu ma'murin, Walikuwa waumini ni wenye kuamrishwa bisalati, washikamane na sala, waswali vizuri swala zao, wazakati, wahangaike kwenye machumi yao, watoe zaka ya mali zao, wasabri, waliamrishwa Maka wawe wavumilivu, wasichokozeke, pamoja na kwamba wanachokozwa, waliambiwa wawe na subira, ala adha almushrikin, wasubiri kutokana na maudhi wanayofanyiwa na washirikina. Wakanu yataharakuna lau umiru bilqitali, walikuwa wanaomba mara kwa mara, wanakwenda kwa Mtume, wanasikitika, wanatamani lau wangeliamrishwa wajibu mashambulizi, wapambane kule kule Maka. Walikuwa wanatamani hivyo Maka waruhusiwe kupigana, lakini wakaambiwa hapana, kuweni na subira, simamisheni swala, toeni zaka kwenye mali zenu, maisha yanaenda, wakati wa kupigana bado haujafika, msifanye hivyo. Walikuwa wanatamani waruhusiwe wapigane Maka. Liyashtafu min adaihim, ili wapate salama mbele ya maadui zao. Walikuwa wanatamani tukipigana nao hawa, watakapoonja na wao machungu, adabu itapatikanwa, tutaheshimiana. Lakini wakaambiwa Maka, msipigane. Falamma umiru bima kanu yawadunahu, Madina sasa walipokuja kuamrishwa kitu ambacho Maka walikuwa wanakitamani, jazia ba'dhum, walivunjika moyo wakarudi nyuma baadhi yao. Wakhafa min muwajihati nnasi, wakaogopa kukabiliana na watu wale wale waliowatesa, wakatamani wapigane nao mwanzo. Sasa baada ya kupata mabadiliko ya maisha Madina, wakaogopa kukabiliana nao kwenye vita. Khaufan shadida, tena waliogopa upeo wa kuogopa, walikuwa na hofu kubwa kukabiliana nao. Waqalu, na wakathubutu waumini hawa Madina kusema, rabbana lima katabta alaina alqitala, e Mola wetu. Nawezekana mtu kasali sala yake, baada ya sala katika jumla ya dua anazomuomba Mola wake anamuomba takhfifu. Mwenyezi Mungu, mbona umekurupuka mapema kuleta amri kama hii? Waqalu, wamesema waumini, rabbana lima katabta alaina alqitala, Mola wetu, kwa nini ukatufaradhishia vita? Yani waqalu jaz'an, wamesema katika hali ya kuvunjika moyo kwamba jambo walilopewa wanaona si wakati wake muwafaka, na wamesema kwa sababu ya woga, minal mauti, wa kuogopa kufa. Wanajua tukiingia kwenye mapambano hapa tutapotea wengi. Kwa hiyo wakawa wanasema kuomba kwa Mola wao, rabbana, ewe Mola wetu, lima faradhta alaina alqitala, kwa nini umetufaradhishia vita mapema kama hivi? Sasa hivi wakati bado wa kufanya hilo jambo, kama wao walivyoambiwa wakati bado. Sasa ulipofika kwa Allah wakati, na wao wanaona bado haujafika wakati. Laula akhartana ila ajalin qaribin, wanaomba ewe Mola wetu, si bora ungeliakhirisha agizo lako hili ukatupa muda kidogo, japo ya miaka ya karibu hivi. Kila mmoja anafikiria anachokifanya sasa, mimi niko hatua hii, niko hivi, nafanya hivi, si ungetuakhirishia agizo hili kwa muda kidogo wa karibu hapo mbele, tukapata nafasi ya kujiandaa. Hii laula maana yake litahdidi, wanaongea kwa msisitizo. Watu wanamwambia Allah kwa msisitizo, bimaana wanakusudia maana yake hala, kwa nini, kwa nini usituakhirishie? Ai hala akhartana ila ajalin qarib, kwa nini usituakhirishie amri hii ukatupa muda japo wa karibu miaka miwili mitatu ijayo mbele. Hata namuta biajalina, ajalin karibu yenyewe mpaka kila mmoja wetu afe kwa ajali yake kufika. Hii vita hii maana yake unatuharakishia kufa. Tusubirie mpaka kila mmoja muda wake ufike aliopangiwa. Sasa muda wako kama umepangwa ufe vitani ndo utakufa huko, kama mrefu hufi huko, kwa sababu wa makana linafsi an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Hakuna nafsi inayokufa kabla ya wakati wake. Hakuna nafsi inayokufa ila hufa kwa idhni ya Allah na kwa wakati wake iliyopangiwa. Lakini wao hesabu zao ziko tofauti. Tupe muda kidogo angalau tuishi mpaka kila mmoja afe kwa ajali yake kufika. Wala nuqtal, usitufaradhishie vita kuingia katika mapigano tukauana. Fayafrahu bina al-a'da, kwa kupitia vita unawapa furaha maadui zetu, maana wanatuua alafu watafurahia kutuua kwao. Waumini ndo wanamuomba Mola wao hivyo, Rabbana lima katabta alaina alqitala, Mola wetu kwa nini unatufaradhishia sasa hivi vita? Laula akhartana ila ajalin qarib, si akhirisha ili zoezi, utubakishe kwanza kwa muda mchache mpaka kila mmoja wetu ajali yake ifike, asiuawe mapema na maadui. Maadui utawapa kicheko, watafurahia kutuua sisi. Yaani mtu hesabu yake nitauawa, nitauawa, hasemi nami nitaua, nitaua, hasema nitauawa. Qul, sema ewe Muhammad, matau dunya qalilun. Au watu wanaokuja na hoja kama hizi wajibu hivi, matau dunya qalilun, maisha yenu ya dunia haya ni ya muda mchache tu, na ndani ya maisha mna starehe fupi tu. Wal akhira, lakini akhera mnakokwenda, khairun liman ittaqa, maisha ya akhira ni bora zaidi kwa mtu mwenye uchamungu. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kwamba uondoke duniani vizuri, na kama umetengeneza mazingira unakokwenda kutakuwa vizuri, kuzuri vile vile. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, maisha ya akhira ni bora zaidi kwa mtu mwenye takwa. Wala tudhlamuna fatila, na mbele ya Allah hamtodhulumiwa hata kidogo. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, inna naima dunya fanin, neema za dunia mnazozipapatikia mkawa hampendi kuzikosa, hizi ni neema bandia ambazo zinatoweka. Leo unacho, kesho huna. Na mwingine umri wake unaweza ukawa mrefu, mali ikamtoka na umri bado upo, akamalizia katika umasikini. Yote yanawezekana. Cheo kinamtoka na umri bado upo, akaishia katika udhalili wakati alikuwa ni mtu mwenye heshima. Dunia ndo hivyo kigeugeu. Kwa hiyo waambie, qul, waambie, qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wewe Muhammad, inna naima dunya fanin, neema za dunia zote ni kitu cha kutoweka, ni vitu vya muda. Wa naima al-akhirati baqin, na neema za akhira ni zenye kudumu. Kwa hiyo tengeneza kwa kupitia dunia yako neema za kudumu za akhira. Ukifika huko wewe ni mtu wa kustarehe tu, ni kutumia maisha. Fahuwa khairun min dhalik, kwa hiyo maisha ya akhera ni bora kuliko maisha ya duniani, kwa mwenye kujua thamani ya maisha. Fahuwa khairun min dhalika almatai alfani, maisha ya dunia ni bora kuliko haya maisha ya